E bwana, mambo vipi?
Poa.
Timu ya Taifa Stars leo inacheza dhidi ya Algeria ikiwa iko ugenini. Unazungumziaje kuhusu mechi hii ambayo itachezwa saa 4 kamili usiku?
Ni mchezo ambao Taifa Stars cha kwanza tunahitaji alama. Ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo kundi ambavyo limekaa pale, tunahitaji alama sana kwa sababu ukiangalia Algeria ishapata ushindi hapa nyumbani kwetu mabao 2-0. Alafu katika kundi letu ni muhimu sisi tupate alama, sare ama ushindi kama ikiwezekana. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo kundi letu jinsi ambavyo lilivyo pale, Uganda ameshachukua alama zetu hapa katika dimba la Mkapa, lakini sisi tulipata ushindi away kule Misri, lakini katika group pale unaona kabisa namna gani ambavyo tunahitaji alama kubwa sana katika mchezo wa leo. Lakini kikosi ambacho kocha amekiita, of course kuna kitu ambacho ametaka kukionyesha. Tumeona kuna maboresho mengi sana ambayo ameyafanya kwa hivi sasa. Amemuita John Bocco ambaye imekuwa kama vile surprise kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki kwa sababu walikuwa hawategemei kuona kiwango chake. Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu amekuwa ingia toka ingia toka katika timu ya Robertinho, lakini kocha Mruche amemuita, amemjumuisha katika kikosi hicho. Lakini igizo jingine jipi ambalo itakuja kuongeza nguvu ama tumaini kubwa, Jonas Mkude ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo na performance yake ambayo ameonyesha katika timu ya Yanga tunaona atakuja kuisaidia timu. Malengo leo ni alama tatu, aidha tutoe sare ama tupate alama zote tatu kama ikiwezekana. Na kwa imani na nguvu ambayo tunayo na kikosi ambacho kocha amekiita, mimi sina wasiwasi sana kwa sababu Algeria ameshafuzu. Yaani tunakwenda kucheza na timu ambayo imeshafuzu, lakini timu kama za Algeria, timu kama Waarabu mara nyingi wanakuwa hawana ile kwa kucheza labda kwa kupanga matokeo, kwa kuachia ama kuchezesha kikosi cha tatu ama cha pili. Huenda ikawa na full mzigo kwa sababu squad yao tumeiona, wapo kina Ali Al-Mahrez ambao sasa hivi wameenda Saudi Arabia kule, lakini alikuwa Man City pale. Kwa hiyo tunakwenda katika mchezo mgumu. Kwenye makaratasi tumeshapa alama zote Algeria, lakini katika pichi mchezo ni mgumu. Of course leo ndo leo, tunahitaji alama tatu kama ikiwezekana. Hata ikishindikana alama tatu basi tupate hata alama moja ambayo baadaye tutacount, tusubiri mshindi kati ya Uganda ambaye anacheza hapa na mechi ambayo tunaombea sana mabaya Uganda na Mauritania. Tunaombea sana mabaya, nani wafunge ama watoe sare, lakini vibaya zaidi Uganda asipate matokeo katika mchezo wao, kwa sababu Uganda akipata matokeo atatuharibia sisi safari yetu na mlima utakuwa mrefu sana, kwa sababu tulishindwa kuzikaunti vizuri game zetu, kwa sababu unajua katika hii michuano ama katika haya makundi inabidi uwe na angalau alama 9 nyumbani, na maisha ya Taifa Stars tumepoteza hapa dhidi ya Algeria kipigo cha mabao 2-0, tumepoteza hapa dhidi ya Uganda mwenyewe, lakini tukapata ushindi away dhidi ya Uganda na tukapata sare ya bao 1-0. Kwa hiyo katika kundi tuna alama 4. Light kama tungetumia alama 6 hapa nyumbani ambazo tumepoteza tungekuwa na alama ngapi? 10. Kwa hiyo tungekuwa tumejihakikishia. Kwa mlango huo mechi itakuwa ngumu sana, lakini maombi, dua kuelekea katika mchezo huo ni kuombea Stars ushindi, lakini kama nilivyosema nyuma hapo, katika makaratasi Algeria tumeshampa nafasi, ila katika pichi mpira una matokeo mengi ya kikatili sana.
Kwa hiyo ni lazima kwamba lazima Taifa Stars siku ya leo achukue point moja, kwa sababu naona anayemfuatia pale ana alama 4, ambapo hata anayemfuatia akishinda pengine kama Taifa Stars akapata sare leo huenda asimfikie kwenye hizo alama 8 ambazo atakuwa yuko nazo.
Stars ushindi lazima upate, kwa sababu nimezungumzia hapo nyuma. Kwanza ukiangalia kundi ambalo jinsi lilivyokaa pale, Algeria tayari ameshafuzu, sawa. Ipo Uganda, tupo sisi Taifa Stars, tuna alama zote sawa sawa. Kwa hiyo sisi tupate alama alafu turejee katika mchezo wa Uganda. Je, wanatokaje mara baada ya mchezo wao kumalizika? Tukipoteza sisi leo alafu mchezo wa Uganda, Uganda akipata alama, obviously Uganda atakuwa na alama 7. Kwa hiyo sisi tutakuwa tutazidi kujiwekea katika hali mbaya zaidi. Cha msingi ni mchezo huu tupate ushindi ama tutoe sare. Hilo ndio jambo la muhimu. Lakini kitu kingine tulishindwa sisi kuzicount point vizuri hapa katika dimba letu la nyumbani. Tumepoteza dhidi ya Algeria kipigo cha mabao 2-0, tumepoteza dhidi ya Uganda dakika za jioni kabisa hapa. Huyo huyo Uganda Tumetoka kumfunga Algeria, tumetoka kumfunga Misri kule away, lakini tumeshindwa sisi kuzikaunti karata vizuri hapa nyumbani. Light kama tungepata nyumbani matokeo hapa ya alama 6 ambazo tumepoteza, ukijumlisha na alama 4 ambazo tunazo, tungekuwa na alama 10, tungekuwa tumejihakikishia na sisi kufuzu, kwa sababu katika kundi timu ambazo zinafuzu ni timu mbili. Algeria tayari ameshatoka. Sasa hivi vita hivyo sisi Tanzania pamoja na Uganda.
Sawa, asante bwana.
Shukrani.
Shwari, nakwaje?
Fresh, unaitwa nani bwana?
Naitwa Isa Mbuzi.
Isa Mbuzi bwana, leo Taifa Stars yuko na Algeria ugenini, mechi saa 4 kamili usiku. Unasemaje kuhusu hii katika mashindano ya AFCON?
Ni mechi ambayo tuna uhitaji mkubwa sana wa kupata alama 3 au alama 1 kwa sababu ni mchezo ambao unaamua hatima ya Taifa Stars kama kwenda AFCON Ivory Coast ama kurudi nyumbani kusubiri mwaka ujao kwenda kwenye mashindano hayo. Algeria sio timu ambayo tuna historia nayo nzuri, kwa maana mara mwisho tukicheza wakiwa kwao tulipoteza kwa mabao 7 miaka kadhaa iliyopita. Mchezo ambao tulicheza hapa nyumbani ni mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo kwa namna yoyote Tanzania leo inatakiwa apambane kiume ili kuweza kupata alama 1 ama alama 3. Kwa nini alama 1? Kwa sababu kuna mchezo mwingine wa Uganda ambao anacheza na Niger. Uganda yeye ana alama 3. Taifa Stars ama Tanzania wana alama 7. Kwa hiyo Uganda naye anapambana aweze kushinda mchezo wake huku akimwombea mabaya Tanzania aweze kupoteza kwenye mchezo wake. Ingawa Uganda pia anaomba Tanzania afungwe mabao zaidi ya 3, wakati yeye pia akiomba ashinde mabao zaidi ya 3, ili kama ikitokea Tanzania amepoteza na yeye ameshinda dhidi ya Niger, aggregate ya mabao inakuwa inampeleka yeye kuungana na Algeria kwenda kwenye mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiutazama umekaa kimtego sana, lakini mimi nina imani kwa namna ambavyo maandalizi yamefanywa, kikosi ambacho kimeitwa, ukizingatia Algeria tayari amekwisha kufuzu kwenda Ivory Coast. Naamini kuna namna ambayo itafanyika. Kama sio kushinda basi tunaweza kupata alama 3, na kama kufungwa basi tunaweza tusifungwe mabao ambayo yanazidi mawili.
Sawa, unawaambia nini Watanzania na mashabiki kijumla wa mpira wa miguu?
Kilichobaki sasa ni dua, kuomba zaidi dua kwa Mungu ili wachezaji waendelee kuwa na afya ambayo iko bora, wajitolee kwa nguvu. Mungu awe upande wetu sisi wa Tanzania, kwa sababu tuna uhitaji wa kwenda Ivory Coast kwa mashindano makubwa ya timu za taifa kwa hapa Afrika.
Sawa, asante sana bwana.
Shukrani.